Kwa ufupi nilivyosema ni kwamba tumepata baada ya uchunguzi na file kuletwa kwangu, tumeiangalia na tumeona kwamba kuna ushahidi wa kutosha kumfungulia mashtaka governor wa Nairobi na wenzake kwa kufuja pesa za serikali na county government ya Nairobi. Kwa hivyo nimetoa idhini ya kwamba wakamatwe na waletwe mara moja kotini kusimama na kuchukua mashtaka. Kwa hivyo nilivyosema pia ni ya kwamba wasijaribu aidha kukataa ama kuleta vurugu ama fujo ama kutisha wanaofanya kazi kama wale wanaochunguza ama watawasimamia mambo ya mashtaka. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Gavana Sonko tunamtafuta na tutamleta kotini kwa mashtaka ya kufuja pesa za kaunti. Kwa hakika ilikuwa sio rahisi sisi kufanya uchunguzi huu. Watu walitishwa na majaribio mengi yalifanywa kujaribu kuharibu uchunguzi. Na ilikuwa ngumu sana kwanza kupata ushahidi, manake walijaribu sana kujaribu kuficha namna pesa ilivyofujwa. Lakini kama unavyojua, mhalifu yoyote lazima atawacha traces hapa na pale. Na mwishowe waliochunguza walipata ya kwamba pesa hizi zilifujwa na kuchukuliwa kibinafsi badala ya kutumika inavyopasavyo.
Magavana Samburu na magavana wa Kiambu walitishwa.
Na nilivyosema pia ni kwamba inaonekana kuna mtindo fulani umeanza. Mtindo wenyewe ni kwamba kama mnavyojua sheria inavyosema, kila mkono wa serikali tuna mikono mitatu na kila mkono una uhuru wake, na haufai ama haifai kuingilia uhuru wa mkono mmoja ikiwa wewe umetoka kwa mkono mwingine. Kwa hivyo tunajaribu kuwasihi sana walioko kwa mahakama wajaribu kutoingilia uhuru wa maofisi zingine, haswa kama hii yetu ya ODPP na ya DCI. Maanake kufanya hivyo inawapatia wengine motisha kuvunja ile sheria, na wao pia kwa ajili wanaona ikiwa mahakama ambaye ni mkono muhimu sana kusimamia mambo ya sheria, kama mahakama itavunja, basi na wao pia watavunja. Sasa leo hii mahakama imesema sisi kama ODPP, DCI na EACC hatuwezi kufanya uchunguzi ama hatuwezi kupeleka watu mahakamani ama tumekosea kwa kuingilia uhuru wetu. Umeelewa? Na kwa ajili ya hiyo basi wengine pia wanafanya hivyo. Ndio unaona juzi Senate naye imesema ya kwamba Gavana Waititu anaweza kurudi. Manake hawajali wala hawakuwa wamejali wala kuangalia kwamba koti ilikuwa imetoa hukumu kusema hawa magavana wawili wasirudi kotini, wasirudi ofisini. Lakini sasa mkono mwingine ambayo ni ya parliament, ambaye haina hiyo nguvu ya kusema ama kuvunja hukumu ambayo imetolewa na koti imefanya hivyo. Kwa ajili gani? Tujiulize sisi wa Kenya, kwa ajili gani? Ni kwa ajili hawa watu wa mahakama pia wanafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo hii itakuja kuvunja ile sheria ambayo imewekwa na constitution yetu na katiba. Na kwa hivyo tunawaambia wachunge sana Wasifanye iwe ni mtindo, maanake kesho, leo Senate inafanya hivyo, kesho Parliament pia itafanya hivyo hivyo, na kesho kutwa utasikia polisi na jeshi pia wanafanya wanavyotaka. Kwa hivyo ni muhimu, na tunaposema ni muhimu, kama kweli sisi tumemuonea mtu fulani katika judiciary, basi wawache tu prosecute, tufanye ile mashtaka, itakuja wazi ya kwamba hatuna ushahidi, na hapo basi itakuwa imeonyesha kwamba tumekosea. Lakini kutusimamisha hata kabla kufanya itakuwa sio haki, na wengine watafanya, wataiga mtindo huo na watafanya hivyo hivyo. Kwa hivyo ndo nilivyosema leo ya kwamba ni kitu ambayo sisi inatutia wasiwasi ya kwamba watu wanaendelea kuvunja sheria na wanaendelea kuona ya kwamba katiba haina haja.